Kikubwa zaidi ambacho mtazamaji wa Informative TV naweza kukuambia kwamba katika maonesho haya ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, maonesho ya elimu, ujuzi na ubunifu hapa mkoani Tanga katika eneo hili la Bombo area katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Popatlal, tumeweza kutembelea katika chuo cha WETE Institute of Academic Research, na chuo hiki kina vitu vingi ambavyo kwa mkazi wa Pemba, mkazi wa Zanzibar, lakini wewe ambaye upo Tanga unaweza kuweza kujiunga na chuo hiki. Kama tunavyofahamu ukaribu wa Pemba pamoja na Tanga, basi unaweza kuja kujiunga na chuo hiki na kuweza kujua ni kwa namna gani unaweza ukanufaika na elimu ya juu. Hapa niko na mtaalamu ambaye yeye ni mhusika wa chuo hiki, atatufahamisha kwanza chuo kinapatikana wapi, kinatoa kozi gani na nini hasa wamewaletea wakazi wa Tanga. Mimi naitwa Mwanamisi Simai, karibu sana. Tuambie unaitwa nani kaka?
Naam, asante. Kwa majina naitwa Jumanne Athmani Hamis, ni mdhibiti ubora quality assurance katika chuo cha WIAC, WETE Institute of Academic Research and Consultants kilichopo Zanzibar, Pemba, maeneo ya Wete. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo education kwa maandalizi, early child education kuanzia maandalizi hadi shule ya msingi kwa maana darasa la saba, lakini pia tunafundisha kozi ya maendeleo ya jamii, pia tunafundisha kozi ya secretary, lakini pia tunafundisha kozi za biashara. Sifa za kujiunga na chuo chetu ni ufaulu wa D4 kwa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne, lakini kwa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha sita awe na principal mbili kwa maana ya S, angalau kuanzia S2 anaweza kujiunga na masomo ya diploma kwa hizo kozi zilizotajwa hapo juu
SC. SC.
kuanzia S2.
SC.
No, S kwa aliyemaliza form 6.
S.
Yeah, S2.
Okay.
Yeah. Lakini pia tunawakaribisha sana wakazi wa Tanga, kwani Tanga na Pemba ni majirani, kwa hivyo karibuni sana. Na sasa tupo hapa Tanga kwenye maonyesho ya elimu, ujuzi na ubunifu. Mnaweza mkafika kwenye tenti letu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi na maelezo zaidi kuhusiana na chuo chetu. Naam.
Labda chuo chenu kimekuwa kina mashirikiano gani na vyuo vikubwa ambavyo vinapatikana Tanzania bara lakini hata nje ya Tanzania bara?
Chuo chetu kimekuwa na mashirikiano makubwa kama tunavyojua kwamba ukitaka kufika mbali lazima utembee na watu wengi. Yeah. Kwa hivyo tumekuwa na mashirikiano na vyuo mbalimbali. Kwa upande wa Zanzibar kule tunashirikiana na Smite, lakini pia kwa upande wa bara huku tunashirikiana na Jordan katika taratibu mbalimbali za kuhakikisha tunaongeza utoaji bora wa huduma hii ya elimu ya vyuo. Yeah.
Labda la mwisho ambalo unaweza ukamwambia mtazamaji wa Informative TV akifika hapa moja kwa moja, je, kuna udahili ambao mnadahili hapa ama ni mtu ambaye anakuja mnachukua information na then mnaenda kudahili mnapofika Pemba?
Naam, dirisha la udahili tayari limeshafunguliwa. Kwa maana hiyo mwanafunzi au mzazi ambaye una mwanafunzi, una mdogo wako, una ndugu yako ambaye unahisi ana sifa za kujiunga na elimu kuanzia certificate, diploma, unaweza ukafika hapa kwenye tenti letu, tutakufanyia udahili ama tutakuelekeza namna ya kufanya udahili kwa ufasaha.
Asante sana, mimi nikushukuru sana, na bila shaka mtazamaji wa Informative TV umeweza kutambua ni kwa namna gani ukifika katika maonyesho haya utaweza kupata chuo kilicho bora, elimu iliyo bora, ujuzi ulio bora, ubunifu ulio bora kutoka katika maonyesho haya. Wizara ya Elimu kwa mara kwanza kabisa imeweza kuzindua maonyesho haya ya maonyesho ya wiki ya elimu, wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu, ambapo kwa mara ya kwanza imefanyika hapa mkoani Tanga katika shule hii ya sekondari ya Popatlal. Kuna vingi ambavyo mtazamaji wa Informative TV utaweza kuvifahamu vya elimu, afya na mazingira. Asante, endelea kuwa nasi kupitia Informative TV.